Habari, karibuni kwenye chaneli yangu. Leo tutaenda kupika keki ya limao. Hii keki ni rahisi kuandaa kwa sababu mahitaji ni yale yale tulionayo nyumbani: malimao, unga na mafuta ya kupikia, sio bata. Pia nitaomba sana usubscribe kwenye channel yangu. Naomba sana sana sana. Kwenye sahani nitaweka unga wa ngano kikombe 1.5, nitaweka baking powder kijiko kidogo cha chai, nitaweka na baking soda nusu kijiko cha chai, nitaweka chumvi robo kijiko cha chai. Nitachanganya, nitaweka pembeni. Kwenye bakuli nitaweka kikombe kimoja sukari, nitaweka vijiko viwili vya chakula maganda ya malimao, kisha nitaanza kufikicha kwa kutumia mikono. Nitafikicha kwa muda wa dakika 3 mpaka malimao na sukari vichanganyikane. Nitaweka mayai matatu, kisha nitachanganya. Nitahakikisha nachanganya vizuri sana mpaka sukari ichanganyikane na mayai. Nitaweka mafuta nusu kikombe, kisha nitaweka yogurt robo tatu. Natumia vikombe vile vile measuring cups. Kisha nitachanganya vizuri sana. Nitaweka ladha ya limao vijiko viwili vya chai, kisha nitaweka maji ya limao vijiko viwili vya chakula, kisha nitachanganya vizuri. Nikishachanganya nitaweka ule mchanganyiko wa unga na baking powder na baking soda na chumvi kwenye huu mchanganyiko wa mayai. Nitahakikisha nachanganya vizuri, ila usichanganye kwa muda mrefu. Changanya mpaka huo unga mweupe upotee kama hivyo. Hapo naendelea kuchanganya na kuangua unga wa pembeni mweupe. Hapo mchanganyiko wangu uko tayari. Oven nilishaiwasha nyuzi joto 180 na baking tin yangu nilishaiandaa, nimeipaka mafuta nikaiwekea baking sheet chini kama hivyo inavyoonyesha. Sasa hivi nitamimina mchanganyiko wangu kwenye hiyo baking tin. Naendelea kumimina mchanganyiko wangu. Nitahakikisha mchanganyiko wa keki haujai sana kwenye hiyo baking tin, kwenye hicho chombo cha kuokea kama hapo video inavyoonyesha. Nikishamimina nitautingisha ili mchanganyiko wangu ukae sawa, yani ulingane. Kisha nitaweka kwenye oven. Oven hiyo niliwasha 180, naweka mchanganyiko wangu. Nitapika kwa muda wa dakika 50 mpaka 55, au nikichomeka toothpick itoke kavu au itoke na vichengachenga pembeni, lakini unaonekana umeiva, vyote itakuwa sawa. Keki yetu inaendelea kuiva, unaona hapo inakuwa tayari. Keki yetu ipo tayari, nitaitoa. Nitaiweka pembeni kwa muda wa dakika 15 umo umo kwenye hiyo baking tin, sitaitoa kwanza. Naiacha umo umo. Dakika 15 zikipita, nitaitoa keki yetu kwenye baking tin. Nitatoa na hiyo karatasi ya chini, nitaiweka kwenye hiyo rack. Nitaiacha kwa muda wa lisali moja au mpaka ipoe kabisa. Hapa naenda kutengeneza syrup ya kupaka juu. Nitaweka malimao vijiko viwili vya chakula na sukari kijiko kimoja cha chakula. Nitaipika jikoni mpaka ichemke kabisa. Ikishachemka, mchanganyiko wangu utakuwa tayari kupaka kwenye keki. Hapa naendelea kukoroga, nasubiri mchanganyiko wangu uchemke. Mchanganyiko wangu umeanza kuchemka pembeni, na kama unaona sukari imeanza kama inanata. Nitaipua, nitapaka juu ya keki kati keki ikiwa na joto.
Nitahakikisha napaka keki yote vizuri. Unaona, napaka juu ya keki tu vizuri, kisha nitaweka pembeni. Kwenye bakuli nitaweka icing sugar nusu kikombe, nitaweka maji ya limao kijiko kikubwa cha chakula, nitaweka na maziwa nusu kijiko kikubwa cha chakula, nitachanganya. Nitahakikisha nachanganya vizuri mpaka icing yangu ichanganyikane na maziwa na limao, kisha nitapaka juu ya keki. Kama unapenda icing yako iwe nzito, unaweza ukaifanya nzito zaidi. Mimi nilikuwa napenda hivyo iwe light yani. Nimeshamaliza kupaka, nitaiweka keki yetu pembeni ikauke. Keki yetu hiyo inaendelea kukauka vizuri kama mnavyoona, inavutia jamani, ilikuwa tamu sana yani. Haya, keki yetu imeshakauka na sasa tunaenda kukata. Haya, tunakata, unaona nakata slice ya kwanza, nakata. Yaani keki imeiva vizuri sana. Na pia hii keki sio lazima utumie oven. Unaweza ukatumia hata jiko la mkaa, unaweza ukatumia jiko la gesi au hata jiko la umeme. Nitaonyesha jinsi ya kupika keki kwenye jiko la umeme kwa video zinazokuja. Haya, keki yetu tushakata, ona inavyovutia. Kwa kweli ilikuwa nzuri sana. Karibuni sana. Hapo unaweza kusave sasa, unaweza ukanywa na chai, kahawa, soda, chochote unachotaka. Karibuni sana. Naomba usubscribe, naomba ulike na naomba ushare. Tukutane video ijayo. Asante.